And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
My homie, this is Midevu!
Let me hear the worshipers. Where's all of my praises? I want everybody around the world to put your hands together because all the praise belongs to God. Here we go. It's to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Come on, everybody, sing hallelujah to our God.
Ha ha! Glory to God. Praise be to the Almighty God. I thank God for this wonderful evening because I never knew that I'll get on this stage this day. But God is good. Mugeukie jirani yako mwambie we damshidi. Alafu muulize damshidi ntiwi. Muulize tena damshidi ntiwi. We damshidi. Unajua Kiingereza ni kigumu, lakini nimejitahidi. Hizo sentence nimeongea hapa nimekariri wiki 3. Lakini Bwana ni mwema. Huyu Black Amity amesema eti midevu. Sio midevu, ni madevu baby. Unajua ukisema midevu ina maana ni mingi, michafu, haiko organized. Hizi ndevu zinakula kuliko mtu, zinanyolewa kwa hela nyingi. So kama ni mdada na haujaolewa, usije ukawa umelipiwa, umekaa na mtu hapo pembeni alafu ukaanza kama hujaolewa sema tu madevu baby. Thank you very much. Hii inanipa moyo kidogo kwa sababu ukiita madevu baby najisikia kama ni handsome kidogo. Kwa sababu maisha yangu yote, sisemi uongo, sijawahi sifiwa. Kweli. Hata mdada mmoja seme, jamani unajua nani madevu unakaa handsome fulani hivi, hakuna. Hata sikia jamani huyu kaka anaongea. What? Kwani watu wengine hawaongei? Why kwamba nikiongea mimi ndio naongea sana? Na afadhali wanaosema huyu mkaka anaongea kuliko wanaosema anambichwa. Unajua inaumiza. Afadhali watu wakutanie vitu vya uongo. Lakini sasa nilipokuja kugundua mbichwa kweli nao. Mungu ni mwema kwa sababu imagine kwamba kama huu mbichwa ningekuwa mdada. Hai! Thank you. Praise to our God. Because aliona akinipa huo mbichwa afu niwe mdada, ukifika saluni wanaanza kuonyezana, mwenzangu shoga yako bichwa huyo anakuja. Yaani wanapishana naona hii, mwenzangu si ndo shoga yako kamsuke. Alafu rasta inakuwa kama bunda 8 hivi. Ni hatari. Alafu hata ukienda kutambulishwa na boyfriend wako kwa ndugu zake, ukiondoka sikia lakini huyo wifi huo mbichwa. Hizi ni hela. Ziko hapa. Asante sana. Praise to our God. Basi Bwana Mungu ni mwema ndugu yangu. Siku moja mdada mmoja tu, baba na mke mzuri, akatokea akasikia, afu we Mike, unajua unakaa uendisome fulani hivi. Nikasema what? Kanini? Hii haiwezi kuwa ni mawazo yake, huyu ni roho wa Mungu. Na nikamuoa hapo hapo. Hallelujah. Nikasema mimi ni nani nipinge sauti ya Bwana? Kwa sababu hii haiwezi kuwa ni nyingine, huyu ni Bwana. Hallelujah. Unajua saa zingine lazima usikie sauti ya Bwana. Eti mimi handsome, mama yangu mwenyewe hajawahi kuniambia handsome. Yaani ilikuwa hata nilivyokuwa mtoto nikideka kidogo mama utasikia, wewe na hilo bicho lako unadeka nini mwanangu, jikaze. Ni hatari. Enough about me. Juzi ilikuwa Christmas.
Kuna huu wimbo wa Krismasi maarufu maarufu unasema "Long time ago in Bethlehem, the Holy Bible says, Mary born child Jesus Christ was born on a Christmas day. Trumpet sound that angels sing, new King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day." Sasa shida ya huo wimbo, ukiimba huo wimbo unasikia harufu ya pilau. Hata kama ni mwezi wa 4 unaona kama unanunuliwa zawadi hivi. Hiyo ni hatari tupu. Lakini wakati wa Krismasi nikafikiria kuhusu Mariamu. Mariamu alivyokuwa na mimba. Hebu imagine Mariamu anamfuata Yusufu anamwambia, "Baby, Jose, mwenzio mjamzito." Na sio yeye aliyompa. Singekuwa ni shida hiyo. Au watu mtaani wangesemaje, mwenzangu Mary ana kimimba na sio cha Jose. Ingekuwa ni umbea. Lakini napiga mahesabu kama siku hizi hawa dada wa siku hizi, Mary amejifungua, yeye na Jose na mtoto wako kwenye hori la ng'ombe, alafu wamechukua selfie, alafu wametuma nani Insta, me, Jose and the Savior near the cow. Alafu pale chini watu message zinaanza kuingia, congratulations jamani. Wengine pale kuna ile Lord the Savior. Lazima kuna watu wengine wanakuaga na visirani, utasikia mbaba na midevu yako Jose unazingua, unaibiwa fala wewe. Ingekuwa ni aibu. Alafu pale kuna watu wengine wanaingiaga kwenye posti za watu wanaanza kuposti matangazo, ungesikia oya njiwa wa kafara hekaluni kwa bei rahisi. I love you. God bless you. See you next time. They call me Malay.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka.